Mashine inaitwa autorefractor, sawa eh? Inapima uwezo wa lensi ya jicho kama imepungua au imeongezeka. Kama mtu haoni mbali au haoni karibu, ndio kina uwezo wa kupima hiyo tatizo, sawa sawa.
Kazi ya iris.
Iris. Aha. Sasa nataka kwanza nikuonyeshe iris imekaaje. Sawa eh? Nakucholea, ninapochora iris na kucholea jicho la mduara. Umeelewana eh? Sawa eh?
Ndio.
Hii hapa nyama nyeupe.
Eh,
Hii hapa nyama nyeusi ya jicho. Katikati ya nyama nyeusi ya jicho kuna kitobo hiki. Sawa?
ndio.
Kinaitwa pupil. Umeelewana?
Ndio.
Hii hapa sclera. Hii hapa cornea. Sawa?
Ndio.
Sasa iris kwanza ni kuna vijimistari. Umenielewa?
Ndio.
Niko sahihi?
Eh.
Kuna vimijistari hivi. Tumeelewana? Kazi yake, yani unapopiga tochi kwenye jicho. Ninapompiga mtu jicho sasa ili tuangalie iris muscle. Napiga pembeni. Sasa wewe angalia hapo pembeni katikati. Muangalie sijui niwekee. Wewe angalia hapo. Umeona hapo katikati eh? Kuna brown inayong'aa. Sawa eh? Sasa hapo katikati kuna vimistari. Umenielewa? Hivi vidogo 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 hivi. Sawa. Sasa hivi vidogo vidogo kazi yake sasa hizi iris muscle. Unapoingia kwenye chumba chenye giza zinatanuka. Kwamba unapoingia ndani ukitoka kwenye jua unakuta ghafla huoni ndani kwa sababu umetoka kwenye jua unaingia kwenye giza. Sawa? Na ukitoka ndani ukaenda kwenye jua ghafla huoni nje. Kwa sababu hizi sasa zinafanya kazi ya kusinyaa na kutanuka, kusinyaa na kutanuka. Nimekujibu swali?
Eh. Swali jingine, kuna kitu
Ehe, uliza.
kinaitwa lashes. Yeah, lashes.
Ai. Aha, eyelash.
Eyelash.
Sasa hizi eyelash, umenielewa? Toa kofia. Eyelash ni hizi zote hizi nywele. Sawa? Hizo ni eyelash. Na hizi humu, hizi sinaziona hizi?
Eh.
Hizi.
Eh.
Hizo ni eyelash ambazo ziko chini na juu.
Ndio.
Kazi yake kubwa hizo ni kuzuia uchafu usiingie machoni. Sasa sisi wamama tunanyoa, tunapaka wanja.
Eh.
Sawa? Lakini kazi yake kubwa ni kuzuia takataka ikitoka hapa inanasa na hizi. Na huku nazo zikitoka zinanasa na hizi. Kwa hiyo mdudu nini hawezi kuingia machoni. Sawa? Uliza swali lingine.
Swali jingine, labda kazi ya pupil.
Kazi ya pupil. Kazi ya pupil, pupil ni aka kaduara kadogo katikati hapo.
Ndio.
Umenielewa?
Eh.
Bahati mbaya sikuja na vitabu. Safari ijayo nitakuja na vitabu.
Ndio.
Kazi ya haka sasa, kaduara ketu kanatakiwa kawe kadogo, kazuri, kasiwe kapana hivi. Umenielewa?
Ndio.
Kakiwa kadogo hivi, kazi yake ni kuingiza mwanga. Huu mwanga wa jua, mwanga wa nini, unaingia kwenye haka.
Eh.
Baadaye utaenda kusoma kwenye ubongo, ambao huo ubongo ni huku kwenye optic nerve, mishipa ya fahamu ya jicho. Tumeelewana?
Eh.
Ikishasoma kwenye mishipa ya fahamu ya jicho, itakurudishia haraka sana kwamba yule unayemuona ni mtu na sio ng'ombe. Kwa kazi yake kubwa ni kuingiza mwanga. Lakini kuna wakati kanaharibika. Unaweza ukapigwa jichoni kakaumia, ukatumia dawa ovyo za madukani, ukajikuta kameharibika, au umepata ajali, badala ya kuwa kamduara kazuri hivi ikawa mduara huko hivi. Umenielewa? Kisha kuwa mduara wa hivi huwezi kuona. Unatakiwa uwe na mduara mzuri ambayo uweze kuona. Au inaweza ikaharibika ukipata BP ya macho tunayoiita ni glaucoma. Tuko pamoja? Umeelewa vizuri?
Eh.
Uliza swali lingine. Wewe unasoma wapi?
Nasoma Ivumi.
Uko vizuri. Soma biology sana uje kuwa daktari.
Ndio. Nasoma CBA.
CBA. CBA ni chemistry, biology na agriculture. Ungechukua PCB ungekuwa daktari wa moja kwa moja.
Yangu naitwa Kelvin.
Nasoma shule ya Ivumwe Sekondari, ipo Mbeya. Nimekuja Nane Nane kwa lengo la kuuliza maswali kadhaa ambayo kule shuleni tunasoma theory, ila huku kuna practical. Kwa hiyo nimekuja kujua.
Natosha.
Naitwa Monica Francis, natokea wilaya ya Kyela, niko kwenye banda la Nane Nane, natoa huduma za macho. Na mashine zote hizi zinatoka kwenye wilaya yetu ya Kyela.
Karibu. Nataka huduma. Elvison Ngui, banda la Kyela.